Mapito limebaki jina, kama ni dua tayari shaso.
Wewe mwanao ushaniandalia chakula.
Lakini wewe mtoto una adabu, wewe usalama.
Wewe usalimia nani? Wewe singawa sije kainogeje. Umeshaandaa chakula.
Yaani mtoto unakera. Yaani wewe mimi humu ndani unanitazama kama nani?
Mimi mwanao ndo maana unaniita mtoto.
Ndio. Wewe ni mwanangu.
Na kushaniandalia chakula, hebu nijibu kwanza. Mbona mdogo mdogo vipi?
Oh, chakula wewe humu ndani haukuli leo chakula. Wewe ni kuandalia chakula kama nani? Umeshakuwa nani humu ndani? Nijibu.
Mimi ndo nataka kuima chakula.
Ndio.
Naenda kule chakula ambacho nimewekea baba.
Subutu kisha utajua kama mimi ni nani.
Wewe utafanya nini?
Ah, nimeshakwambia.
Mimi naenda kukikula.
Nimeshakueleza usiguse chakula babako.
Naenda kukikula, naenda kukula na kama mtafanya nini?
Umeshanisikia? Utaona. Pima kusubutu kugusa.
Naenda kukikula. Mimi na soda hii.
Wewe nani?
Mimi mtoto wa mwenye nyumba. Hivi wewe hujanijua?
Nitoke? Usimletee makelele bwana. Unaniharibia starehe no?
Mimi ndo kuharibia starehe, wewe nani? Wewe sister kwenye nyumba. Kwanza hujapiga deki, angalia mazingira vinakaa.
Yaani mtoto mimi ni sister yako ama mimi ni mamako?
Hebu fanya kana usafi hapa, mazingira kaa poa. Nenda kula hicho chakula.
Yaani mtoto kuna fujo na anakera. Endelea tu, utanijua vizuri.
Eti kunikata miguu lizani nitashindwa kutembea, mikwa bibi mjukuu bado sijakuwa unanyonyea. Sasa ipe nafuu, angali mwanzoni kuzoea. Sawa mifunda tu, ila mizigo mizito taniua. Sino wewe tulokula kiapo mbele ya maandiko, kitatutenga kifo mikoko mwewe, urafiki mateso, hii dunia mapito,
Karibu. Ingia ndani. Ah, mchukue mimi nakuja.
Asante.
limebaki jina, kama ni dua tayari shasomewa.
Eh bwana Chando.
Mashallah. Na.
Unaonaje mazingira ya
Ah, mkongo. Jiandae haraka haraka.
Mazingira yako poa tu.
Fanya spidi. Ah, wangu rafiki zangu.
Ah,
Ah, mambo?
Vipi? Washikaji mwenzetu vipi?
Ah, mimi nashukuru sana.
okay.
Mimi nashukuru sana mimi kufika hapa.
Asante.
Ya,
Ni jambo nzuri sana.
Kama kawaida sisi tunakuja.
gari yako ishafika?
Ah, ndugu wangu nashukuru kwa sababu ya msaada wako ambao ulinipatia. Gari yangu tayari imefika na mizigo tayari imeingia kwenye biashara.
Okay. Mimi nilikwambia acha kujiweka kwenye mawazo, hivi ni vitu vidogo vidogo sana.
Ah, mimi nashukuru kwa msaada wenu kabisa. Nashukuru sana.
Hiyo ni kidogo tu, wewe ni kama ndugu yetu. Lazima tukuje tukutembelee, tukujulie hali na mengine ya bafu yafuate.
Okay. Lakini nimefanya jambo mzuri sana kukuja hapa nyumbani kwa sababu ninakuja watambulisha mke wangu ambaye niwazungumzia ile siku ile. Eh?
Oh,
Mke wangu.
Shemeji mpya.
Shemeji.
Ah, asante.
Mke wangu ni mzuri sana. Kwa niwazungumzia mke wangu ndio huyo hapa, mzuri, tena mnyenyekevu, mwenye adabu na sifa zake. Na inatosha mnamuona kabisa kwa sababu ndio.
ndugu yangu.
Nani mwingine?
Kwa nini? Mbona mimi siwaelewi? Sasa mimi kuja kupiga niona ndugu wangu. Mkongo, mkongo.
Eti kunikata miguu lizani nitashindwa kutembea, mikwa bibi mjukuu bado sijakuwa unanyonyea. Sasa ipe nafuu, angali mwanzoni kuzoea. Sawa mifunda tu, ila mizigo mizito taniua. Sino wewe tulokula kiapo mbele ya maandiko, kitatutenga kifo mikoko we mwewe, urafiki mateso, hii dunia mapito, limebaki jina, kama ni dua tayari shasomewa.
Sawa mifunda tu, ila mizigo mizito taniua. Sino wewe
Kulikoni? Mbona sijakuzoea hivi?
Nikuulize swali.
Bila shaka uliza.
Ingekuwa wewe ndo mwanamke afu anakubaka, utajisikia vipi?
Wewe mwana vipi wewe? Mbona zingua namna hiyo? Shikamoo babu.
eti kunikata miguu, lizani nitashindwa kutembea. Mikwa bibi mjukuu, bado sijakuwa unanionea.
Vipi za nyumbani?
Bado.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu hiyo issue ambayo tulipanga mimi na wewe, yani sijui kama itawezekana.
Kivipi yani?
Vizuri tu kwa sababu baba mgumu, mtoto hivyo hivyo, baba mkali, mtoto hivyo hivyo, ndio siwezi nikazungumza.
Yaani wote wanakuzingua?
Sana.
Hapo magumu. Aya, nataka kueleza hivi. Yaani mimi na mtu wangu ambaye atatatua hayo matatizo yako.
Kivipi?
Yaani mimi ndo namjua. Yaani mshikaji wangu namwamini, yeye ndiye ambaye ananimalizia yangu.
Kweli?
Eh.
Hapo fresh.
Aya. Aya, mshikaji wangu mimi naondoka.
Okay, haina shida.
Aya, tutaonana baadaye. Yaani mimi na sister yangu hapo ana matatizo. Yaani nataka umfanyizie mume wake jinsi ambavyo mimi unavyonifanyizia.
Nataka umsaidie kivipi? Haya, tia mabako, nafanya kazi kama kawaida.
Sister yangu hapo ana mume ambaye mume wake ana hela. Yaani
Nataka ushike hii chupa, shika chupa, hakikisha unaiweka vizuri, hakikisha yaani mtu yoyote asione. Unanisikia? Yaani iwe siri yetu mimi na wewe na rafiki yako, mtu yoyote mwingine ataiona, yaani namaanisha tutafariki. Wewe utakufa na rafiki yako anakufa na mimi nakufa vile vile. Sawa? Au simama mwende, nimemaliza. Sofia, nataka uwe makini shati hiyo, yaani mtu yote akiiona tutakufa. Amnenda, weka vizuri.
Asante mganga.
Haya.
Eti kunikata miguu, lizani nitashindwa kutembea. Mikwa bibi mjukuu, bado sijakuwa unanionea. Sasa ipe.